Maafisa wa polisi kutoka Bomet hapo jana waliwakamata watu watatu kuhusiana na biashara ya pombe haramu. Aidha, polisi walinasa lita 500 za pombe haramu iliyokuwa ikisafirishwa kwenye barabara ya Kisii kuelekea Narok. Pombe hiyo iliyokuwa imefungwa kwenye magunia ilinaswa katika eneo la Sachangwan na maafisa wa trafiki kutoka kituo cha polisi cha Bomet ya Kati. Hata hivyo, naibu kamanda wa polisi Bomet ya Kati Ali Bashir amewaonya wanaofanya biashara ya pombe haramu katika eneo hilo huku wakiwahimiza maafisa wa trafiki kumakinika zaidi vizuizini.
Maafisa wa polisi wasiwe wanatiwa uoga wowote wakati wanafanya katika vizuizi zetu za polisi katika barabara kuu yoyote Kenya. Hakuna mtu ameharamisha kizuizi, lakini ile kitu inatakana na ile tunahimiza maafisa wa polisi ni kufanya kazi katika maadili, inaitwa kwa lugha ya Kimombo professionalism, na wasiwe na uoga wowote. Gari yote ambayo inafika katika kizuizi isimamishwe na ifanyiwe upekuzi wa ndani.